Ninachojivunia ni hekima na busara nilizojaliwa katika maisha yangu. Lakini kikubwa nachoshukuru Mungu siku zote kwa sababu napenda kujifunza, na mimi ninapojifunza basi naendelea kuweka utafiti wangu. Leo nimekuja na suluhisho la mbegu hizi kwa wale wadada nywele zao zinakatika, nywele zao zinakuwa hazikui. Sasa hizi mbegu zinakuza nywele. Unachotakiwa kufanya, unaziunguza kidogo, alafu unazisaga. Ukishazisaga unapata unga. Ule unga wake ndio unachanganya katika mafuta, unapasha kidogo kwenye moto wa chini chini kabisa, alafu unakuwa unapaka nywele zako, unaziacha kama dakika 10 mpaka 15, unaosha kwa maji safi. Basi nywele zako zitakuwa zinakuwa na nywele zako zitajaza sana hizi mbegu. Lakini hizi mbegu zina kazi zingine kubwa sana. Ukipikia katika mafuta na ukawa unajipaka hayo mafuta, basi yatakuletea bahati, yatakuletea mvuto wa kila aina. Hizi mbegu nyumbani tunaita mbarabachuka, wengine wanaita msipo, wengine wanaita abrusi, wengine wanaita mbegu za rufambo, wengine wanaita msikeshike. Hizi mbegu wengine wanaita rosalipea. Ni mbegu ambazo zinatumika katika mambo mengi sana. Unga wake ukizisaga vizuri, japo ni ngumu sana, lakini ukizisaga na ukatumia kuoga, basi ni mvuto sana. Ukapita sehemu, watu watakutazama, watu watakuangalia, watu watavutika na wewe kwa kupitia mbegu hizi. Mbegu hizi ni kinga. Ukimeza mbegu hizi hautosumbuliwa na macho. Japo wengine wanasema sumu, lakini sisi tumekula sana tulivyokuwa wadogo. Lakini mbegu hizi ukizisaga na ukachanjia kwenye kiuno, basi utaondoa maumivu ya mgongo na kiuno hayatakusumbua tena. Mbegu hizi ukasaga na ukachanganya na asali, kwa yule mtu ambaye haoti nywele, basi atakwenda kuota. Huyu ndio mbegu zinazoitwa mbegu za rufambo au msipo au shanga za bibi. Ni mbegu ambazo zinatumika katika kazi nyingi, lakini mimi leo nimependa nikupe hizo, tushirikiane na wewe, na wewe ukaifanyie kazi, basi huwape na wengine. Na subscribe channel yetu ya Kapilima Spritual au Mbuyi Chebwagi. Nenda Facebook nitafute Dr. Kapilima, maarifa yangu au Mbuyi Chebwagi, dawa za asili. Wakati kule Instagram Khalidi Kapilima, Kapilima Abo au Mchawi 88, na wakati TikTok Kapilima Spritual au Kapilima The Great. Gongo la Mboto mwisho, Dar es Salaam, Tanzania ndiko tunakopatikana. Karibu kwa huduma ya dawa za jumla na rejareja. Tunatuma dawa mikoani na nje ya nchi. Karibu ofisini kwetu kwa tiba na ushauri. Nasi tunatibu maradhi mengi mengi yanayosumbua katika mwili na nje ya mwili, katika majumba, katika makazi na maofisi.